Mwanachuoni Al-Allama Jalaluddin As-Suyuti Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti rahimahullahu ta'ala amezungumza baadhi ya bid'a kama hizi, hususan akizungumzia hii bid'a ya kuisoma Suratul An'am kwenye rakaa moja katika swala za Ramadhani tarawehe ile. Amezungumzia huyu mwanachuoni Jalaluddin As-Suyuti kwenye kitabu chake Haqiqatul Bid'ati was Sunna, Haqiqatul Bid'a was Sunna. Amezungumza huyu mwanachuoni As-Suyuti rahimahullahu ta'ala akasema, wa minal bid'i, na miongoni mwa bid'a na uzushi ambao umefungamanishwa na sura kama hii ya Al-An'am, sura qira'atu suratul An'am, qira'atu suratul An'am ni kuisoma sura hii ya Al-An'am fi rak'atin fi salati tarawih, ni kusoma sura hii kwenye rakaa moja katika swala ya tarawih. Akasema faqira'atuha fi rak'atin wahida, kuisoma sura hii kwenye rakaa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho sura kama hii kwenye rakaa moja, bid'atun min wujuh, jambo hili linakuwa ni uzushi na ni bid'a kwa njia nyingi tu. Ni bid'a vipi? Kwa njia nyingi. Anasema mwanachuoni kama huyu, ahaduha, njia ya kwanza kuisoma sura hii Al-An'am kwenye rakaa moja katika zile rakaa za tarawih kwamba ni bid'a kwa njia nyingi. Njia ya kwanza, takhsisu dhalika bi surati Al-An'am, kwanza kule kuihususisha rakaa ile kwa sura hiyo ya An'am, duna ghairiha, pasi na rakaa nyinginezo, au kuihususisha rakaa moja kwa sura nyingine isiyokuwa Al-An'am, hiyo ni bid'a. Fayuhimu, jambo hilo linajulisha, litaonesha kwamba anna dhalika sunnatun fiha, kwamba kuisoma sura hiyo kwenye hiyo rakaa moja ndiyo sunna yake, ni sunna yake kusoma rakaa moja kusoma Suratul An'am. Anasema ya kwamba duna ghairiha wal amru bikhilafi dhalika, ili hali jambo na mambo sio hivyo, jambo sio kwamba sio sunna kusoma rakaa moja kwenye kuisoma sura hii moja kwenye rakaa moja, sio sunna hiyo, sio sunna. Lakini tukijalia kwamba kila rakaa moja katika rakaa za tarawih tusome sura Al-An'am yote moja nzima, hiyo itaonesha kwamba hiyo ndio sunna yake. Mtume alikuwa akifanya hivyo labda, au masahaba alikuwa akifanya hivyo, ili hali hakuna ushahidi kama huu. Kwa itakuwa hiyo ni bid'a, ni kuhususisha jambo pasi na ushahidi na dalili. Athani, njia ya pili kuonesha kwamba hiyo ni bid'a, anasema huyu mwanachuoni Al-Imamu Suyuti, takhsisu dhalika bi salati tarawihi duna ghairiha, ni kuihususisha kuisoma hiyo Suratul An'am kwenye swala tarawehe pasi na swala nyinginezo. Mbona isisomwe kwenye swala ya alfajiri labda kwa mfano? Mbona isisomwe kwenye rakaa ya ishai, ikawa ni rakaa tu ya nini, ya tarawih? Hiyo ni bid'a. Jambo la tatu akasema al-Imamu Suyuti ya kwamba ma fihi min at-tatwili ala al-ma'mumin. Bid'a ya pili au jambo jingine ambalo laonesha kwamba hili suala ni bid'a, kuisoma sura moja hii Al-An'am kwenye raka moja, ni kule kwamba inaleta urefu, inasababisha watu kwamba kuona kwamba mbona hii raka imekuwa ndefu, yani kuwarefushia al-ma'mumin, inakuwa inawadhikisha wale ma'mumin. Wala siyama ala man yajhalu dhalika min adatihim, zaidi ya kwamba inakuwa utawakera wale ambao hawajui kwamba kwenye rakaa hii inasoma sura hiyo Al-An'am yote, kwa sababu kuna watu wengine subhanallah, hii bid'a imeingia kwenye nyoyo zao kwamba wanajua kwamba rakaa hii inasoma sura gani, Al-An'am, na kuna wengine hawajui. Sasa wale wanaojua tunaona kwamba jambo la kawaida, watajipanga, watajua kwamba hii swala ya leo au raka ya sasa hivi ni ile ya kurefusha, wanakuwa hawana wasiwasi. Lakini wale ambao hawajui wataona kwamba mbona raka hii imekuwa ndefu, mbona hii yarefushwa, mbona hii haimaliziki, kwani leo mama tupangia nini wana? Sasa hii ni miongoni mwa njia za kusema kwamba hili swala ni bid'a kwa maneno ya huyu mwanachuoni al-Imamu Suyuti.
Wala siyaman ala man yajhalu dhalika min adatihim fayuqliqu au fayaqlaqu, mtu kama huyu atakuwa na ule wasiwasi, wayadjaru, na anakuwa na dhiki, wayaskhatu wayakrahu, na hatimaye anachukia, wayakrahu liibada, hatimaye anachukia swala kama ile au raka kama ile, ataona kwamba raka gani bwana, mbona imaliziki? Labda pengine ilikuwa yasikia haja, yadhania kwamba raka hii itakuwa kama zile raka nyingine imaliziki, akakidhi haja yake, kumbe raka hii inakuwa ni ndefu, hatimaye anahisi kwamba kuna dhiki fulani. Jambo la nne anasema kwamba ma fihi min mukhalafati sunna, kufanya hivi kusoma sura hii Al-An'am kwenye raka moja, hiyo ni nini? Ni kwenda kinyume na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, min taqlili alqiraati fi rak'ati thaniyati ala anil ula, kwamba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu pia ni ujumbe kwa maimamu kwamba anaposwalisha wajaribu kwamba kufupisha rakaa ya pili. Rakaa ya kwanza inakuwa ni ndefu, rakaa ya pili inakuwa ni fupi kidogo kulinganisha na ile rakaa ya kwanza. Kwa hiyo hili ndugu zangu, ikiwa kwenye rakaa moja unasoma Al-An'am yote, kama ni rakaa ya pili sasa ndio utasoma sura hii, ina maana kwamba itakuwa ile rakaa ya kwanza bila shaka itakuwa umesoma fupi, na hii ya pili itakuwa ni ndefu. Na kama utaisoma rakaa ya kwanza sura hii Al-An'am, ukisoma rakaa ya kwanza yote ndefu, ina maana utakuwa na mtihani wewe, ima kwenye rakaa ya pili usome sura ndefu zaidi ama usome fupi zaidi. Ukisoma sura hii Al-An'am kwenye rakaa ya pili itakuwa rakaa ya kwanza itabidi itakuwa umesoma sura fupi, itakuwa umesoma sura fupi, alafu rakaa ya pili unasoma sura hii ndefu Al-An'am yote, itakuwa hapo ni kinyume cha sunna. Sunna mambo yageuke, rakaa ya kwanza ndio iwe ni ndefu, rakaa ya pili iwe ni fupi. Na ukisema kwamba utaisoma hii Al-An'am kwenye rakaa ya kwanza ili kwamba iwe ndefu, ya pili kwamba iwe ni fupi, itakuwa pia umeenda kinyume na sunna, kwa sababu itakuwa umewachokesha watu kwenye hii rakaa ya kwanza, na haifai kuwachokesha watu kwa jambo ambalo si sunna. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni baadhi ya bid'a au hizi ni baadhi ya bid'a zinazohusiana na sura hii, Suratul An'am.